Si kila upuuzi unatakiwa kupuuzwa. Wakati mwingine kupuuza upuuzi ni upuuzi, na kuendelea kufuatilia upuuzi ni upuuzi zaidi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mtazamaji wa Street Daawah, karibu tena katika show yako hii ya Street Daawah, maswali mtaani. Kama ada, bado Street Daawah imeendelea kusalia hapa katika nchi ya Burundi, mjini Bujumbura, maeneo ya Buyenzi, na leo nimeibukia mitaa hii hapa ya barabara ya 8. Nyuma ya kamera yuko Omari Salum Yanga, mimi ni mwana wa Maalim Mashi. Swali langu leo linasema hivi, naomba unitajie viumbe wawili katika watu ambao hawakuzaliwa, yani mimba zao hazikubebwa, lakini wamekufa. Ni nani na nani? Twenzetu. Tajie viumbe wawili katika watu ambao hawajazaliwa lakini wamekufa.
Mi nazaliwa Ngozi, mi sijaliwa hapa.
Eh? Mimi naitwa Mashi, natoka Kishki TV Dar es Salaam Tanzania. Nakuuliza swali, ukipata nakupa zawadi na ukikosa nakupa elimu, sawa?
Naam.
Naomba unitajie viumbe wawili katika watu ambao hawajazaliwa lakini wamekufa.
Amekufa viumbe viwili, yani wa kike na wanadume
Mimi nataka tu viumbe wawili katika watu ambao hawakuzaliwa lakini wamekufa.
amekufa. Yani hapo nashindwa shehe. Yani hapo nashindwa kabisa.
Kweli. Ngoja mzee wetu akusaidie huyo hapa. Mzee wangu, asalamu alaykum.
Salamu, sijambo kiasi.
Hali yako habibi? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Rifan.
Rifan. Naomba nitajie viumbe wawili katika watu ambao hawakuzaliwa lakini wamekufa.
Hiyo imenishinda kabisa.
Kweli?
Ndio.
Brother anatusaidia huyo hapa. Brother, habari?
Salamu.
Mzima?
Wazima.
Unaitwa nani?
Saleh.
Sheikh Saleh, swali langu umelisikia?
Ndio.
Linasemaje swali langu?
Hebu lirudie kwanza.
Naomba unitajie viumbe wawili katika watu ambao hawakuzaliwa, yaani mimba zao hazikubebwa, yani wakapatikana wao.
Adamu na Hawa.
Nani?
Adamu na Hawa.
Takbir.
Allahu Akbar.
Brother amekupiga mwingi sana, na kama ambavyo tunasema mtu akipata tunampa zawadi. Zawadi yako brother hii hapa, bahasha moja hii hapa, tunaomba ufungue. Alafu tuambie kuna nini kwenye bahasha.
Kuna franga za Kirundi 10,000.
Hiyo ni ya kwako, ni zawadi yako kupitia Street Daawah, lakini hatujamaliza. Zawadi ya pili tunakupa kitabu. Hichi kitabu kinaitwa Silaha 40 za Mumin. Mwandishi wa kitabu hiki ni Sheikh Nuruddin Kishki. Unamjua, unamsikia?
Ndio, namsikia na nishawahi kumuona
Okay. Tanzania ama hapa hapa Burundi?
hapa Burundi.
Okay. Kinaitwa Silaha 40 za Mumin. Kuna dua mbalimbali na kitakusaidia pia katika dua zote ambazo zipo humo ndani.
Allahumma amin. Nashukuru.
Neno lako nawaambiaje watu Waislamu kuhusiana na umuhimu wa kujifunza mambo ya dini?
Waislamu nawaambia kujifunza mambo ya dini ni vizuri, maana elimu ndio kitu cha kwanza inatakiwa binadamu tuwe nacho, elimu hasa mambo ya dini ndio uongozi wa dunia hii. Maana kama huna dini huna uongozi. Ni sawa sawa na mtu amepotea.
Asante sana. Shukrani sana.
Allahumma.
Picha moja kumbukumbu, kameramani wangu hapa. Urakoze chane. Niko na brother mwingine hapa. Bro, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hali yako kaka?
Nzuri tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Muhiddin.
Muhidini. Mimi naitwa Mashi, natoka Kishki TV Dar es Salaam Tanzania. Nakuuliza swali, ukipata nakupa zawadi, ukosa tunakupa elimu, sawa?
Haina shida.
Naomba nitajie viumbe wawili katika watu ambao hawakuzaliwa lakini wameshafariki.
Viumbe wawili.
Katika watu ambao hawakuzaliwa lakini wameshafariki.
Nabii Adam alayhi salatu wassalam, nafikiri wa kwanza, na mke wake Hawa.
Takbir.
Allahu Akbar.
Brother ameupiga mwingi sana, na kama tunavyosema mtu akipata tunampa zawadi. Bahasha yako kakangu hapa. Tunaomba ufungue tuambie kuna nini.
Hii ni franga 10,000 inshallah.
Asante sana, hiyo ni zawadi yako na hatujamaliza. Zawadi ya pili tunakupa kitabu hichi hapa. Hichi kitabu kinaitwa Silaha 40 za Mu'min. Mwandishi wa kitabu hiki ni Sheikh Nuruddin Kishki. Kuna dua mbalimbali kitakusaidia inshallah. Brother, oho, habari?
Safi.
Mzima?
Ndio.
Unaitwa nani mister?
Loire.
Mimi naitwa Mashi, natoka Kishki TV Dar es Salaam Tanzania.
Yeah.
Na kuuliza swali, ukipata nakupa zawadi, ukikosa nakupa elimu, sawa?
Okay.
Relax bro, sawa eh?
Okay, sawa.
Unatokea maeneo gani hapa Bujumbura?
Bujumbura natokea Buyenzi.
Naona unawaiwai sana, wapi hiyo?
Na natokea hivi kwa eglise na ikisha kunyumba.
Bila shaka wewe ulizaliwa, si ndio?
Ndio nilizaliwa.
Na mimi pia nimezaliwa, si ndio?
Oh, we.
Na hata wote wamezaliwa.
Ah,
Lakini kuna viumbe wawili katika watu wao hawajazaliwa, lakini washakufa. Naomba nitajie nani na nani katika watu ambao hawajazaliwa.
viumbe viwili havijazaliwa. Eh. Ah, sielewi ulizo kwanza.
Ulizo sielewi.
Kiswahili changu kama kime hebu tusaidie bwana Kudura, tuliwekaje hichi?
Kuna viumbe wawili hawakuzaliwa lakini washaga kufa.
Viumbe viwili hawakuzaliwa lakini waishaka kufa.
Katika watu kuna viumbe wawili katika watu hawakuzaliwa lakini washaga kufa.
Pale vile sina jibu kwa kuwa mimi na watu tuko viumbe viwili. Viumbe viwili ni sababu tunasema tumezaliwa. Tuna watu kwa watu wawili. Kuna wanawake na wanaume. Jo wawili tu, watu mbili wanaishi.
Pako wanawake pako na wanaume, lakini kawaida ni siri za kawaida. Sasa gisi Mungu ameumba dunia, kuna vitu aliviumba vya maajabu. Kwa hiyo na hiyo ni miongoni mwa maajabu. Lakini kuna viumbe wawili Mungu aliumba ambao hawakuzaliwa lakini walikufa.
Swali umeelewa vizuri bila shaka.
Naelewa vizuri.
Sasa tunataka jibu.
Jibu sasa pale njoo nawaza lakini haikuji.
Kweli?
Haikuji.
Akili haikuji kabisa.
Jibu kabisa haikuji.
Basi huo ni Adam na Hawa. Sio kuwasikia hao?
Yeah. Nishakuwasikia pale, naelewa sasa.
Sasa umeelewa eh?
Naelewa kabisa.
Asante sana.
Wewe waliumbwa wa kuzaliwa.
Shukran sana.
Asante.
Kila la kheri brother. Haya, shukran. Umeze gute?
Nimeze neza.
Uitwa gute?
Jewe nitwa na Kirutimana Saidi.
Kirutimana Saidi.
Ego.
Mimi nakuuliza swali, mimi naitwa Mashi kutoka Kishki TV, Dar es Salaam, Tanzania.
Okay.
Nakuuliza swali, ukipata nakupa zawadi na ukikosa nakupa elimu, sawa?
Alhamdulillah.
Naomba uniambie viumbe wawili katika watu ambao hawakuzaliwa lakini washafariki.
Viumbe viwili katika watu ambao wapo walishazaliwa. Pana Hawakuzaliwa.
Yani hawakuzaliwa.
Pana kiumbe mmoja anayezungumzwa anaitwa Chunusi.
Chunusi.
Mamba mtu maana yake.
Mamba huyo.
Huyo alizaliwa na Mwenyezi Mungu.
Kweli?
Kweli.
Kwani Mungu alizaa? Mungu anazaa?
Mungu ni kiumbe aliyomuumba.
Mimi sasa nataka ambao hawajazaliwa.
Wenyewe hawajazaliwa.
Sababu Mungu hazai afu hajazaliwa pia.
Vile viumbe wenyewe hawakuzaliwa na wapo hapa duniani. Kuna wezekana, siwezi nikafahamu swali hilo mara nyingi kwa viumbe wenyewe wenyewe wapo duniani ambao tutasema hawakuzaliwa.
Ngoja brother kusaidie huyu hapa. Wa salamu wa rahmatullah. Hali yako brother?
Alhamdulillah.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Said.
Said, swali langu umelisikia?
Nimesikia.
Swali linasemaje?
Umesema kuhusu viumbe wawili wa kuzaliwa Katika watu hawakuzaliwa
katika watu. ambao hawakuzaliwa lakini washakufa.
Adam na Hawa.
Takbir.
Allah.
Brother, umesikia?
Nimesikia. Ni
Nani kasema?
Amesema Saidi, viumbe ambao hawakuzaliwa na walishafariki ni Adam na Hawa.
Hilo ndio jibu sasa. Brother Saidi, sio? Hii ni zawadi yako hii hapa. Tunaomba ufungue tuambie ndani ya bahasha kuna nini humo.
Pana pesa frangi 10,000.
Hiyo ni ya kwako.
Inshallah.
Hivyo ndivyo mambo ambavyo yamekuwa na yanaendelea hapa katika nchi ya Burundi. Wama adraka ma Burundi. Leo nilikuwa bado hapa katika jiji la Bujumbura, maeneo ya Buyenzi. Mweza kuwasikiliza kile ambacho nimewauliza. Ilikuwa ni challenge zaidi, na swali hili ukiwa Muislamu, ukiwa Mkristo, ukituliza akili vizuri unaweza ukapata viumbe katika watu ambao hawakuzaliwa lakini wameshafariki. Huyo ni Nabii Adam alayhi salam na mkewe mama yetu Hawa. Waliopata umewasikia, waliokosa umewasikia pia. Siku ambayo utajua hujui ndio siku ambayo utajua ulikuwa hujui. Nyuma ya kamera iko Omi the Way, Omari Salum Ng'anga. Mimi ni mwana wa Maalim Mashi. Asante.
Street Daawah imeletwa kwenu na Peace Travel and Tours, taasisi bora ya kusimamia mahujaji nchini Tanzania.